That was fast. Is everything okay? You sounded off.
Why would anything be wrong?
It sounded like something was wrong.
I've just come out of police custody. And that was wrong.
I'm so sorry about that.
Don't be sorry. I want you to tell me what happened. Answer me. Why did I get arrested?
I didn't know something like that was about to happen.
I don't want you to continue telling me you're sorry. I want you to tell me why I got arrested. Why do you think I have you two fanatic scoundrels working beside me? Answer me. Why do you think you two, what kind of possible solutions would you two fools come up with?
We didn't know if anything of the sort was going to happen.
My patience running thin with every passing second. And if you know what is good for you, you better think before another word comes out of your mouth. Or so help me God, you never see your daughter again.
Mark, explain to me like a 2-year-old son why the boss is out despite the fact that we did everything to make sure that he stays locked up.
Kenye tulikuwa nayo ilikuwa good enough.
What we had was good enough for him to stay locked up for at least 3 months.
Ni hao lawyers wake. Hao lawyers wake ndio walifanyia story ikafika mahali imefika.
How? We simply took away everything that he had over all those people that always made sure that he got out of prison.
Makosa ilikuwa yetu. Tulikuwa nadhani huyo lawyer wake mmoja ndo ako na access to hii information yote, but turns out walikuwa na backup.
I find this hard to believe. We had everything to make sure that he stays locked up for months. And now we've lost everything.
So unajaribu kusema nini?
I believe someone helped him. And I believe that this person is none other than you, Mark.
Hizi ni story gani umeanza tena, Biggie? Hizi ni story gani? Sasa ni asubuhi sana kuanza kunilaumu vitu zenye hata hazikuwa zinanihusu hata kidogo.
He threatened your life, that's it.
Hakuna mtu alinithreaten.
That's what happened and you know it, Mark. So stop denying it.
Huyu msee alitu outsmart, Biggie. Huyu msee alitu outsmart na hakuna kitu tunaweza fanya saa hii. Tukiendelea kubishana hivi atafanya kitu unless tu react wa kwanza.
How? How, Mark? Yet you don't do your job. How, when you're given a job, you don't do it? Moha is out. And in case you didn't know, he arrested all of us and took us in for questioning on matters money laundering, trafficking, and all that kind of nonsense that we pay you to make sure that it doesn't happen.
I'm waiting more. I want you to tell me what Mark was doing when all this was happening.
He was doing what he always does. He is taking care of the situation.
What issues was he taking care of when clearly the other detective knows everything about my business? Or was he the one who was feeding him information on my dealings in the hope that you'll take me down on his behalf?
We're looking for a solution for him.
What solutions? Then why is this guy, Mohammed, still breathing when I clearly told you to take care of him months before this could happen?
I'm going to take care of him.
Why?
For my daughter.
I thought you said you threw the killings. Why the sudden change of heart? Are you afraid I'm going to get rid of your boyfriend?
I don't care about Mark, boss. Whatever problem you have, that's between you and him. I'm doing this for my daughter.
You want to tell me?
I will do this. I want him and I will take care of him.
What if you fail?
That's not going to happen.
What if it happens? What should I do? What can I take? I already have your daughter.
Like I said, I'll take care of him.
How long?
No time limits. This guy is heavily protected.
Fine.
I have told you time without numbers that we have to get rid of this guy. He is a danger to us, Mark. He's a danger to our businesses. He is a danger to all of us.
Sahii hakuna kitu tunaweza fanya. Eh? Hatuwezi fanya kitu yoyote sahii kwa sababu huyu msee ako na wabacks. Ako rada yetu na besides utatuma tu msee kae.
What do you suggest we do then? Because we can't operate with an active investigations going on against us?
Najaribu kufanya hii story yote iishe haraka Biggie, eh? Sahii Moha ako na watu wanamwangalia, wanaongoja kuona nini nyinyi mtafanya na hiyo italeta shida mingi. Siwezi taka kwenda hivi.
How long is this going to happen?
For as long as huyo Moha anataka, cause najua anadai ku drag out investigation ndio apush button zenyu. Anataka kuona kama kuna mwenye atavumilia, alafu huyo ndo atatuuza akishindwa.
I'd be caught dead before I have Moha drag me out of my house in handcuffs and take me to jail.
Biggie, sahi ni game ya patience. Na sisi wote sahi tuko na noma, but tunaweza play hiyo to advantage yetu.
How?
Tunaweza fanya busy nje ya hii mtaa. Okay, najua hiyo pia ni risky but ndio the only option tunaweza work out nayo.
You know that's impossible. Come on, stop giving me impossibilities.
Basi una suggest tufanye nini? Cause mi siwezi acha container yote itoke huko nje na Moha na daibaji yangu.
I suggest we wait. Moha is ruthless, I know that, but he's impatient. Sooner or later, he's gonna give up.
For sure.
I am certain, not just sure. I'm certain. Besides, I have a lot of work to do. You know, work that is unfinished. And again, I have issues with Biko. I can't go anywhere without that guy by my side.
Bado hamjamaliza hizo issues zako na Biko.
Not yet.
Na ulifanya hivyo? Nauliza tu.
No, I didn't.
Sawa, acha. Cause niko na shughuli zingine nafai kuwa nashughulika. Acha niende. Nitakwambia kama kuna kitu yoyote nitasikia.
Oh yeah, that's fine. Okay, thank you.
Na Mark, hata umefanya kazi yangu ya kukutafuta ikiwa rahisi. Kwanza kuna maswali nataka kuuliza.
Maswali gani? Kwani mimi ni suspect? Eh?
Unataka nikutreat kama suspect?
Hebu acha ujinga. Kama una swali unafai kuniuliza, niko na kazi nafai kuwa nafanya bana.
Hizo vitisho zako hazitakusaidia sahi.
Na basi mbona unajifanya mjinga nikikuuliza ni swali gani hizo unadai kuniuliza?
Ukitaka naweza tumia the right channels, lakini hata wewe unajua. Internal affairs wakianza kuchunguza mambo yako, zile vitu watapata hata trial utapewa.
Mjinga sana. Hiyo baji.
Pole pole usivunje meza.
Tacha ujinga sawa, na meza ikivunjika kuna watu wa ushuru watalipa.
Unajua kitu yote kuhusu mtu mwenye anasumbuana na Marvin?
Kwani juu anasumbuana na Marvin lazima nijue kitu kumhusu?
Wewe lazima ujue, si wewe ndio cleaner boy wao. Na najua by sasa ushatumia brand zote za bleach ukijaribu kuficha evidence tusipate.
Cheki Moha. Hizi vitu unaniuliza sio ni kazi na resonate, sawa? Umetoa accusations kubwa kubwa sana eh? Na sijui kama una evidence ya kuback up hiyo mdomo yako kubwa pia. Mbona umenyamaza eh? Umeona hizi vitu unauliza ni za ujinga ujinga ama?
Na ile list ya makarao yenye nilipata, ni wewe ulikuwa umeichonga?
Nakaa ni mimi eh? Si nadhani kazi yetu ilikuwa ku uproot corruption kwa force. Ama siku hizi Moha mzima kawe una condone corruption?
Mbona hukupeana hiyo list yetu? Ulikuwa na every right to do so.
We, na ile recognition ulipata eh? Ama nini ingine unataka Moha? Nini ingine unataka? Ah, unataka nikupigie makofi ama? Hizo zimetosha ama niendelee?
Acha ufala, unajua kisikuwa namaanisha hivyo.
Ulikuwa unamaanisha nini? Because naona hapa ni kama tunapoteza wakati Moha.
Ulinitumia Mark wewe.
Kwani wewe ndio wa kwanza kutumiwa eh? Wase wengi wametumiwa huku nje. Ni wenyewe ni fala kama hao ndio maana ulitumiwa.
Na ule lawyer aliuliwa alikuwa na documents fulani important kwake na zilipotea. Unajua kitu yote kumuhusu ama kuhusu hizo documents?
Hapana.
Na ule msee aliuliwa juzi, unajua story yake?
Msemo gani huyo?
Alikuwa real estate agent kwa hizi housing projects mpya.
Cheki, Moha. Mimi naona maswali zako hapa hivi zimeisha. Hakuna kingine unaniambia maana hapa. Sawa? Good boy.
Nachukua hizi kesi Mark. So kama kuna kitu yote wataka kuniambia uniambie tu saa hii.
Hapana. Sina kitu yote nataka kukuambia. Na ujichunge, eh? Ujichunge sana. So unakumbuka ule fisi fulani kwa kitabu, eh? Pia alipasuka msamba juu ya kutafuta tafuta vitu mbili hivi. Na ilimuua.
Ilimuua.
Mr. Kwame.
Ah, yes.
Unaendelea aje?
Naendelea vizuri.
Naona unachunguza miradi tu zako hapa.
Yeah, naangalia tu construction yangu, ni make sure kila kitu inaendelea vizuri na iko flawless.
Ah, hii ni mzuri bana. Hata mimi nimefurahi on your behalf.
Yeah, asante sana. Cliff, nikuulize, hii story ya Moha unaona tuihandle aje?
Marvin amesema anything kuihusu?
Sijui, but tukiendelea kumnyamazia vitu zitakuwa worse pande yetu.
Na position ya Mark kwa hii story yote anaingililia wapi?
Well, Mark alikuwa anafaa kukeep Moha in line, a make sure ajui anything kutuhusu, but apparently tumeitwa ndani for questioning. So
Na si tukipiga story Mark anafaa kuwa hapa.
well, last time niongea na Mark alikuwa ana follow footsteps za Moha ku make sure asipate ile warehouse yetu yenye tulikuwa tumestash vitu zetu.
Na huyu Moha amekuwa mtiaje aje? Yaani mpaka ana investigate karau mwenzake.
Ah, mbaya, mbaya. Unasema nini na jana alikuwa amemgrill question after question.
Aje sasa, sasa story ni nini tena?
Well, apparently anadhania Mark alikuwa involved ni ule fala mwingine.
Huyu jamaa shida yake ni nini? Mbona ako na bidii sana na hii kesi hivyo?
Well, I think ni juu ya ile list. Juu apparently Moha anajua ni Mark alimpea na vile alimconfront Mark never denied a thing.
Huyu Moha sipendi maneno yake. Najua akiendelea kuvuruga Mark hivi, itabidi pia sisi tumeenda chini na biashara. Biashara yetu itaisha.
Well, Mark ndio kona issue on this part because alikuwa ana try to play both sides of the coin na but sasa kuna crack. So sijui vile ata handle this case because the ball is in his court.
We didn't get a chance to talk last night.
About what?
About your situation with Marvin.
I already told you not to worry about that thing.
It's hard not to when clearly you're not okay.
Okay. You shouldn't feel guilty about this because you did nothing wrong. You're not the one who withheld information about my parents from me, okay?
So he finally told you the whole truth?
We talked.
And?
I don't trust him.
Why?
Because my father was the one who was running the business, meaning it's rightfully mine to take over. But he's still the one who's running it.
So this is the information he was holding back from you?
Exactly why I don't trust him. When he tells me that he didn't kill my parents.
I kill your parents, Biko. This is Marvin we're talking about.
Exactly. I know what he can do and what he's capable of.
You're making him sound like a serial murderer who kills anyone who stands in his way. He may be a lot to handle, but I don't think he would kill your parents. Especially given how close the two of you are. That's impossible.
What brings you to say that you've only known him a few months?
I could say the same about you, but you're not a murderer. Given how close the two of you work together, that means you could also have a few skeletons hidden in your closet.
Well, it's not simple like that. I just can't let everything go behind us. And what if the person who told me everything knows more than what Marvin is letting me know?
But what if he's just trying to get between the two of you?
So what are you saying? You want me to just let everything go and look away?
I'm saying you need to do whatever it takes to bring you peace. If you want to keep looking into this further, then that's fine. If you want to let it go, then I'll support you and I'll do the same.
Alafu Kwame, hii beef ya Marvin na Biko, hii beef imeisha kweli ama?
Siko sure but sidhani ka hiyo beef itawaisha.
Kunaweza kuwa na kaukweli hapo ndani?
Mbona umuulize hivyo?
Ah, sinauliza tu, niko curious tu. Ama kuna kitu unanificha eh?
Well, hapana, but ndio umejuana na Marvin since day one. Labda so ni show kama kuna kitu anaweza nifanyia.
Oh, so unajuanga story ya Marvin. Marvin anakuanga mwenda wazimu. Huyu jamaa anaweza kufanyia kitu mbaya, alafu akuite, akubaie tena kama kuna kitu imefanyika.
Bado hujajibu swali yangu.
Hii story ya Marvin si unajua vizuri. Marvin ikifikanga time za biashara zake huyu jamaa hatakangi mchezo. Yaani hata historia ya Biko mimi naona ni 50-50. Huwezi jua kama ni yeye ama si yeye.
Sasa kenye mimi naona, acha Marvin na Biko watadeal na issues zao kivyao. But as for now, mimi na tuko na issue ingine kubwa sana. Yule msee wangu wa construction site mwenye aligenya, mwili yake imepatikana.
Eh, imepatikana. Na huyu jamaa alidai aje kwani?
Hakuna mtu anajua nini happen, but nashuku sana ilikuwa staged.
Eh, sawa sawa. Kwa amefanya hivi, hizi maneno tunadeal nazo ni mingi sana. Hebu niambie project nini ya Tini imefika wapi?
Tulibonga naye na tulikuwa tume make deal, but sasa tujapatana, but siwezi achia do, lazima nitendee do.
So hauna anything new ya kusema?
As of the moment, no.
Eh, sasa ukisema hivyo hiyo sasa imekuwa ngumu. Na huyo jamaa mwenye alidai utafuatilia ama utaacha tu slide hivyo?
Lazima nifuatilie story, lakini naifuatilia chini ya maji. Na nikipata huyo msee atatii, lazima atatii.
Itabidi story kaa hiyo si story ya kucheza cheza nayo.
I've left my bag. I'd also like to use the washroom.
By the way, how is your project with Tina going?
It's going crazy. I actually forgot to tell you. The guy who was supposed to work under was found dead.
Dead?
Yeah, his body was found dumped by some river in Rongai.
Oh, okay.
The police suspect foul play. I was actually digging into this guy to find anything dirty to use against him in court. And then this happens.
You did?
Yeah. And I think I actually found something connected to his death.
So what did you find out?
Apparently, this guy was using his friends and giving them tenders for construction materials and deliveries, and his friends would hike the prices.
Oh, that would be enough to get the guy a life sentence.
Yeah, and that's not all. This guy was involved with money laundering with some guys who are yet to be identified.
Money laundering?
Yep. The police suspect that those guys are the ones that killed him because I had threatened to sue the guy, and that would have blown their cover.
Are you sure you want to continue with this project? Because it's not like it's very...
This kind of thing is very rare in this business. I think Tina and I will be fine once everything blows over. I'm actually going to meet her today to tell her what happened. Now, give me a minute.
Okay.
Oh, Kwame.
Yeah. Hello, sir. Sorry for showing at your doorstep unannounced.
Have a seat. Thank you. What can I do for you?
Three major things. Your issues with Biko, Moha, and the boss.
I thought I told you that the issue between me and Biko is personal.
Marvin, Marvin, Marvin. Nothing is ever personal as long as we are in business together.
Listen to me, Kwame.
No, you listen to me, Marvin. We need to seriously address your issue with Biko. If not, mi na wewe tutaanguka and our business will collapse as well.
What's going on here is that the boss is trying to get into Biko's head with his lies. I thought I told you that.
I don't care if the boss is lying. Kuna vitu kati ya mimi na wewe hatuwezi taka watu wajue. And I'm quite sure that the boss is aware of your history with Biko. So hatujui anajua any information kutuhusu. As a matter of fact, Biko snitched on us to Moha. And right now, I'm quite concerned that Moha has a lot of information on us.
Ah, come on. You're now just overreacting.
I'm not overreacting. I'm just thinking ahead.
Ahead of what exactly? Huh? Ahead of what? If you're worried about our little secret, young man, then I'm here to reassure you that there is nothing to worry about, okay?
See, here's the thing, Marvin. Someone has to be worried for the sake of our business.
If that was to happen, it would have happened by now. Don't you think so? Now listen, He knows nothing. He's still trying to figure it out. The issue of the dead bodies are long gone. In fact, the only person that knew about them is also gone.
Who exactly?
Huh?
Unaongelelea nani?
The person in question does not matter. What I want you to know here is that we should be worried about Moha and nobody else. Okay?
Biko, unafanya nini hapa?
Clef, wewe unafanya nini hapa?
Si mimi niko tu shughuli zangu na ngoja mtu hapa.
Okay, sawa. By the way, kuna kitu nilikuwa na mimi kukuuliza. Wewe ndio unajua Biggie vipoa. Mimi naona kuna kitu aniambie.
Story gani yote tena? Ni siku ile story ya parents wako juu mimi hakuna kitu naweza kuambia.
Sikuamini.
Sasa ukisema uniamini, nini unataka exactly?
Kweli.
Kama kuna ukweli unafaa utafute, enda utafute kwa Marvin, si kwangu.
Zile vitu Marvin ananiambia zi make sense.
Sasa unajua hiyo swali unaniuliza ni ngumu. Na unakumbuka anything about your parents?
Kiasi tu.
Na Marvin ashai kudanganya, ashai kupatia reason ya kumdoubt before?
Hapana.
Na mbona this time imekuwa ngumu kumbelieve hivi?
Sikiza Clef. Hakuna kitu mimi nakumbuka kuhusu wazazi wangu na kuna kitu Biggie anajua kuhusu wazazi wangu. So una imagine mimi naweza kuwa na go through nini?
Kweli najua wenyewe hiyo situation kama hiyo si rahisi kulose msee mko close naye. Lakini according to me kwa hiyo story sidhani Marvin anaweza fika hiyo extent.